Ilikuwa ni mechi ngumu kwa kuitizama na mechi tamu kwa kuitizama kutokana na mipango na mipishano ya timu zote mbili, kwa maana ya Simba Sports Club wageni, lakini pia mwenyeji Wydad Athletic Club kwa maana ya Wydad Casablanca, unaweza kuwaita hivyo, katika dimba la Marrakech. Na baada ya dakika 90 tukashuhudia mnyama akipoteza bao 1-0. Dakika za jioni kabisa, Zakaria raia kutokea nchini Algeria, mzaliwa mwaka 1994, anakuja kukata matumaini ya Simba ya kupata walau alama moja katika mchezo huo, na mchezo unatamatika kwa bao 1-0. Simba anapoteza, anasalia na alama 2 katika grupu B akiwa anaburuza mkia mpaka hivi sasa, lakini mchezo wa marejeano katika dimba la Benjamin Mkapa pengine utakwenda kuamua na kuonyesha pengine dira ya Simba kuelekea hatua ya robo fainali. Baada ya mechi ngumu kule Marrakech, mnyama Simba Sports Club anarejea Tanzania kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, na hapa ndipo ambapo nimeweka miguu yangu kuwasubiri na kukuonyesha vile ambavyo watarejea Tanzania mnyama, na utawaona wachezaji wako katika utimamu wa namna gani, lakini pia benchi zima la ufundi lipo katika hali gani kuendea mchezo wa marejeano 19 tarehe siku ya Jumanne katika dimba la Benjamin Mkapa. Itakuwa ni mechi nyingine ya kibabe, Simba dhidi ya Wydad Athletic Club. Naitwa Jadu, picha anakupa Bruno Kalolela, na hapa ni katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Tupo hapa kuonyesha vile ambavyo Simba Sports Club wanarejea nyumbani baada ya kumaliza shughuli kule Stade de Marrakech ama dimba la Marrakech nchini Morocco. Kocha Suleiman Matola tayari amekwisha wasili Tanzania kutokea kule Morocco katika mchezo wa ligi mabingwa barani Afrika ambapo walikaribishwa na Wydad Casablanca na mchezo kutamatika kwa wao kupoteza goli 1-0. Suleiman Matola. Kwa mbele ni Israel Patrick Mwenda akiongozana na Kibu Dennis Prosper ama Kibu Mkandaji. Tayari amekwisha wasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Israel Patrick Mwenda, lakini nyuma kule yupo Kennedy Juma, naye amekwisha fika Tanzania akitokea kule Morocco. Kennedy Wilson Juma, huyo hapa kitasa hichi. Anayefuata ni David Kameta Duchu. David Kameta Duchu amewasili Tanzania. Kaka mkubwa, mambo vipi ndugu yangu? Congolese International kwa maana ya nyota wa Simba Sports Club akitokea Congo amekwisha wasili Tanzania kwa maana ya Henock Inonga Baka, kimuita Varane hujakosea. Ameongozana na Putin Sadio Kanute, wamekwisha wasili Tanzania wakiwa wawili, wanatembea kama pacha, unaweza kuwaona hapo wameongozana Sadio Kanute, Putin, lakini pia Henock Inonga Baka Varane anapata picha pale ya pamoja pamoja na mashabiki ambao wapo hapa katika uwanja wa ndege. Hapa kiungo kutoka Simba Sports Club, kiungo ambaye hivi sasa anatizamwa kwa ubora aliokuwa nao, Fabrice Luamba Ngoma MT midfield teacher amekwisha wasili Tanzania akitokea kule katika mchezo wao wa ligi mabingwa barani Afrika kati yao dhidi ya Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca, na tukashuhudia Simba akipoteza goli 1-0 mbele ya Wydad Casablanca, lakini pia performance ya wachezaji Fabrice Luamba Ngoma ya kwake ilikuwa ipo juu kweli kweli, licha ya wao kupoteza mchezo, lakini haiondoi ukweli kwamba walikuwa katika kiwango bora. Fabrice Luamba Ngoma amekwisha wasili Tanzania katika ardhi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na huyo taratibu anapanda basi ambao lipo hapa kwa ajili ya kuwachukua na kuwarejesha kambini ili taratibu nyingine ziendelee. Ali Salim Katoro, goalkeeper wa Simba Sports Club ambaye alikuwepo katika mbao ndefu katika mchezo dhidi ya Wydad Athletic Club, akimshuhudia AYOUB LAKRED akifanya yake katika mchezo huo. Baada ya dakika 90 tumeshuhudia Simba wakipotea kwa bao 1-0, lakini bado nafasi ipo. Ali Salum Katoro kutokea Msumbiji, huyu hapa Luis Jose Miquissone, wanamuita Konde Boy akiongozana na Tobias Sebastian wamekwisha wasili Tanzania kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Luis Jose Miquissone, lakini unamuona CEO Iman Kajula naye yupo katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere baada ya kutokea kule Morocco. Luis Jose Miquissone akiwa anapata picha ya pamoja na mashabiki ambao wapo hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Konde Boy unamuona hapo. Hii inamaanisha kwamba tayari amekwisha wasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kujiandaa na michezo mingine Ya ligi kuu, lakini pia kujiandaa na mchezo huu wa marejeano katika ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Wydad Athletic Club. Hussein Kazi anaongozana na captain wa timu ya Simba Sports Club, kapteni msaidizi Mohamed Hussein Zimbwe Junior, unaweza ukamuita Shabalala, lakini nyuma kule yupo Daniel Cadena, goalkeeper kocha wa magolkipa, lakini pia Rabi Hume mpiga picha wa Simba amepita hapo. Hawa wawili ni Mohamed Hussein Zimbwe, lakini pia Hussein Kazi. Hawa wote hawa ni walinzi wa timu ya Simba Sports Club, raia kutoka hapa nchini Tanzania. Daniel Cadena kocha wa magolkipa, huyu ndiye ambaye anamnoa Ali Salim Katoro, anamnoa AYOUB LAKRED, anamnoa Aishi Salum Manula, lakini pia Feruz Teru pamoja na Hussein Abel. Unamwona Abdallah Hamis, lakini pia Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka kutokea kule Zambia mpaka Tanzania kuja kukiwasha na kuja kufanya makubwa. Licha ya kufanya makubwa katika mchezo dhidi ya Wydad Athletic Club, lakini wamepoteza mchezo huo. Mwamba Lusaka tayari yupo Tanzania. Show me the way, Shomari Kapombe amekwisha wasili Tanzania kutokea kule Marrakesh ilipo dimba hilo kurejea mpaka Tanzania, na moja kwa moja ni kuelekea katika basi la mnyama, basi la wekundu wa Msimbazi Golden Dragon ambayo lipo hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. General Moses Phiri, Piri Moses unamuona hapa, naye amekwisha wasili Tanzania. Wote wakitokea kule Morocco ambapo walicheza mchezo wao wa ligi ya mabingwa bara Afrika na kupoteza bao 1-0. Piri Moses ama Moses Phiri amekwisha wasili naye katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Kutokea mji Kasoro Bahri kwa maana ya Morogoro, Kitasa, Kiungo Punda, huyu hapa Mzamiru Yassin Sayid Selemba, na yeye amekwisha ikanyaga tena ardhi ambayo imeasisiwa na rais wa kwanza, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa maana ya Tanzania, amekwisha wasili Tanzania. Huyu hapa Mzamiru Yassin Sayidi Selemba. AYOUB LAKRED, goalkeeper ambaye wanasema mcheza kwao hutunzwa, ambaye amefanya makubwa sana katika mchezo dhidi ya Wydad Athletic Club. AYOUB LAKRED Nyanda la boli amefanya makubwa, lakini haikusaidia na kwa sababu alipoteza mchezo huo kwa idadi ya goli 1-0. Amekwisha wasili Tanzania. Ayubu Lakredi huyu hapa, lakini huyu hapa ni Wile Somba Onana, amekwisha wasili na yeye Wile Somba Onana, lakini unaweza kumuona mchezaji Sheikh Fondoh Malone, beki huyu anapata picha ya pamoja na mashabiki ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Amekuwa na kiwango bora kweli kweli katika michezo ya Simba Sports Club, lakini pia hata mchezo uliotamatika kule Marrakesh ameonyesha uwezo wa hali ya juu, lakini baada ya dakika 90 bao 1-0 linawafanya Simba kubaki na alama 2 katika grupu, na hivi sasa bado anaendelea kuburuta mkia. Che Fondoh Malone namuona amekwisha wasili hapa, na safari ya moja kwa moja ni kuweka katika basi la mnyama ambalo lipo hapa ili kuweza kuianza safari kurudi kambini. Che Fondoh Malone akiwa na meneja Mige Igendia, meneja wa timu, lakini pia Che Fondoh Malone.
Mpendwa mteja, Mapembelo Cargo inapenda kukujulisha kuwa tumeboresha huduma zetu kwa wafanyabiashara wote waendao China. Huduma hizi ni pamoja na kuwapokea uwanja wa ndege wa China, kuwaongoza hotelini, kuwaonyesha masoko mbalimbali, kupokea mizigo katika gara yetu China na kuwasafirishia mizigo kuja nchini Tanzania kwa njia ya meli. Karibu ufurahie huduma za Mapembelo Cargo. Kwa mawasiliano zaidi, Tanzania jumlisha 255 71 21 52 827. Kwa ofisi za China jumlisha 861324684293 0 au jumlisha 861856529712. Karibu sana Mapembelo Cargo, mfalme wa bahari, tunakupa tabasamu.
Mapembelo Cargo,